للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Katika darasa letu mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, darasa ambalo tuendelea nalo kila siku baada salati alfajri, na leo biidhnihi tabaraka wa taala tutakuwa tukizungumza masala matatu. Kwanza kabisa ni kumpa jina mtoto. Masala ya pili ni Kumuadhinia mtoto, na masala ya tatu ni kumfunguza kanwa mtoto. Haya ni masala matatu ambayo insha Allah tutajaribu tuende nayo, na ni sehemu katika masala ya aqiqa. Aqiqa ambayo tumeizungumza jana, tumeizungumza juzi. Juzi tulizungumza aqiqa nini, na jana tukazungumza wale wanyama wanaotosheleza ili mtoto umchinjie iwe imetosheleza kuwa ni aqiqa. Jana tulizungumza ni wanyama gani na ni miaka gani inayozingatiwa zaidi, na tukaeleza aibu ambazo hazifai kupatikana kwa mnyama anayechinjwa. Tukasema kuna aibu za kupunguza nyama na kuna aibu ambazo kwamba hazipunguzi nyama, lakini humfanya yule mnyama akaonekana kidogo ana ila. Tukaeleza katika hizi aibu mbili ni zipi ambazo zazingatiwa zaidi. Na leo Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah tutaanza na masala haya tuliyoahidi, masala ya kumpa jina mtoto, kisha tuingilie masala ya Kumuadhinia na kumfunguza kanwa kama ilivyo katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwongozo wa kumpa jina mtoto, ndugu zangu Waislamu, mtoto hupewa jina siku ya saba kuanzia kuzaliwa. Ndivyo namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia katika aqiqa. Mtume katika aqiqa alituambia ile siku ya saba ndiyo mtoto anyolewe, afanyiwe aqiqa, na siku hiyo mtoto yule awe atapewa jina ambalo kwamba ni zuri. Je, mtu kumtoa mtoto wake jina kabla ya hiyo siku ya saba, nafsi ya kumzaa tu akaamua kumpa jina, kuna makosa yoyote? Hakuna makosa. Waweza ukampa jina mtoto pale pale baada ya kuzaliwa, waweza ukampa jina mtoto kabla hajazaliwa, waweza ukampa mtoto jina hata baada ya siku saba, hakuna ubaya. Lakini mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mtoto apewe jina siku ya saba. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoshiria masala haya ni hadithi iliyopokewa na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bitasmiyati almauludi yawma sabi'ihi, Mtume aliamrisha mtoto apewe jina ile siku ya saba, wa wad'i al-adha anhu wal-aqi, na Mtume akaamrisha siku ya saba anyolewe nywele zake na achinjiwe, kama namna tulivyotanguliza jana masala ya kumnyolea mtoto, masala ya kumnyoa mtoto na masala ya kumfanyia aqiqa. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo imo katika Sunanu Tirmidhi ya Amr ibn Shu'aibi an abihi an jaddihi. Hadithi nyingine inayoashiria kuwa mtoto jina hupewa siku ya saba ni hadithi ya Samura ibn Jundab radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu ghulamin rahinun biaqiqatin tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Mtume asema kila mtoto huwekwa rehani kwa ile hakika aliyofanyiwa na wazazi wake siku ya saba, na katika hiyo siku ya saba Mtume asema mtoto hunyolewa na hupewa jina. Hii ndugu zangu ni hadithi ya pili inayoashiria kuwa mtoto jina hupewa siku ya saba. Hadithi nyingine ya tatu, na hadithi hii vile vile ameipokea Imamu Tirmidhi katika Sunan na amesema ni hadithun hasanun sahih. Ile hadithi ya kwanza ya Amr ibn Shu'aib, al-Imamu Tirmidhi amesema ni hadithun hasan. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari. Asema Abu Musa al-Ash'ari, wulida li ghulamun, mimi Mwenyezi Mungu aliniruzuku nikapata mtoto, mke wangu akajifungua mtoto. Fa ataitu bihi nabiyya, nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasammahu Ibrahima, Mtume akamuita yule mtoto wangu akamuita Ibrahim. Wahannakahu, na akamfunguza kanwa, bitamratin, kwa tende moja, kama namna tutakavyokuja kuzungumza. Wadaha lahu bilbaraka, na Mtume akamwombea mtoto wangu baraka. Hadithi hii imo katika Bukhari na vile vile imo katika Sahihu Muslim. Hadithi nyingine inayoashiria kuwa mtoto hupewa jina akizaliwa ni hadithi ya Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kuwa Mtume asema Mtume Muhammad alipopata mtoto kutoka kwa Mariatul Qibtiyya, yule tumesema aitwa Ibrahim, ambaye alikufa baada ya miezi 18 kuanzia kuzaliwa. Mtume alipompata yule mtoto, Maria alipojifungua, Mtume aliwatokea masahaba akawaambia, wulida liya lailata ghulamun, usiku wa jana ninapata mtoto. Fasammaituhu bismi Ibrahim, nikamuita kwa jina la Ibrahim. Sasa ndugu zangu, hadithi zote hizi ukiziangalia za sheria mambo mawili. Za sheria kwamba mtoto hupewa jina siku ya saba, na za sheria kuwa mtoto waweza ukampa jina hata akizaliwa leo leo, si lazima ungoje siku ya saba. Kwa mfano ndugu zangu, ikiwa tuko pamoja, hadithi ya Amr ibn Shu'aib na hadithi ya Samura ibn Jundab, hizi za sheria ya kuwa mtoto hupewa jina siku ya saba baada ya kuzaliwa. Hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari kwamba alizaa mtoto akampeleka kwa Mtume akamuita Ibrahim, na hadithi ya Anas kwamba Mtume aliwatokea asubuhi akawaambia, jana nimeruzukiwa mtoto nimemuita Ibrahim, jana usiku wa jana nimeruzukiwa mtoto nimemuita Ibrahim. Haijamalizika siku saba. Imemaanisha kuwa mtoto waweza ukampa jina siku ya saba, na waweza ukampa jina siku ambayo kwamba ile ile amezaliwa, na waweza ukampa jina hata kama ni siku ya pili, hakuna ubaya wowote. Hadithi nyingine ya Anas radhiallahu ta'ala anhu asema, wulida li Abi Talhata ghulamun, Abu Talha Mwenyezi Mungu alimpa mtoto. Asema mimi Anas, fa ataitu bihi nabiyya, nikambeba yule mtoto wa Abu Talha nikaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fahannakahu wasammahu Abdallah, Mtume akamfunguza kanwa kisha akamuita yule mtoto akamuita Abdallah. Na yote haya ukiangalia ni siku ile ile ambayo mtoto alizaliwa, haikungojewa mpaka siku ya saba. Na hadithi hii imo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Kwa hadithi hizi ndugu zangu, tumeondoka na hizi faida mbili. Mtoto ukimzaa waweza ukampa jina siku ya saba, na hadithi ziko, na mtoto waweza ukamzaa ukampa jina siku hiyo hiyo, na hadithi zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndugu zangu ni masala ya kwanza katika kutoa jina. Masala ya pili katika kutoa jina, ndugu zangu, wanasema wanazuoni, umeruzukiwa ukapata mtoto, umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu ukapata mtoto, lakini kabla hujamtoa jina Mwenyezi Mungu akamkhitari mtoto yule. Je, utamtoa jina? Humtoi jina, na Mwenyezi Mungu ashamkhitari. Baadhi ya ulamai wasema Ni vizuri ukimpa jina, ingawaje ashakufa, amekufa, lakini nilitiania kama ni binti kwa mfano nimuite Fatima, nilitiania kwa mfano ni mvulana nimuite Abu Bakri, ingawaje ashakufa, lakini ni uzuri umpe jina mtoto kama yule. Na lau hutompa jina baada ya kuwa amekufa, lau utazingatia kuwa amekufa na yake yamekwisha, hauna madhambi, hupati madhambi, lakini ukimpa jina itakuwa ni bora zaidi. Haya ndugu zangu, ni masala ya pili. Masala ya tatu, na tuna masala kadhaa ambayo tutashuka nayo inshallah. Masala ya tatu katika kumpa mtoto jina, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtoto achaguliwe jina zuri. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, mtoto ukimpa jina muangalilie jina lile ambalo kwamba ni zuri, jina lenye kupendeza. Majina mazuri ni yapi? Majina mazuri ni jina lolote ambalo kwamba limetegemezwa na Mwenyezi Mungu. Muite mtoto wako Abdullahi. Abdu imetegemezwa na Allah. Muite mtoto wako Abdurrahman. Abdu ni mja, imetegemezwa na Arrahman. Muite mtoto wako Abdurrahim, ni Abdu imetegemezwa na Arrahim, na mfano wa majina kama haya. Je, tuna ushahidi kwamba mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watoto tuwaite majina yaliyotegemezwa na Mwenyezi Mungu? Naam, tunao ushahidi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ushahidi wa kwanza, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa ahabbul asma'i ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Mtume asema na majina yapendekezayo zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni Abdullahi na Abdurrahman. Na si lazima iwe ni haya. Katika hadithi nyingine, maubida wa humida, majina mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ayapenda ni yale ambayo kwamba yametegemezwa na abdi, kama tulivyopiga mfano Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdurrauf, Abdul Latif. Na majina ambayo kwamba yamefanyiwa tahmidi, majina yaliyofanyiwa tahmidi ni Muhammad, Hamid, Mahmud, Ahmad na mfano wa majina kama haya. Yote haya ni majina ambayo kwamba ni uzuri mtoto akiitwa nayo, na hadithi ziko katika vitabu. Bal miongoni mwa dalili na ushahidi kama ilivyo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim ni yule bwana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amemuona ambeba mtoto anzaliwa sasa. Mtume akamuuliza yule bwana, huyu mtoto utamuita nani? Akamwambia Mtume, bado sijampa jina mtoto wangu. Mtume akamwambia, sammi ibnaka Abdurrahman, huyu mtoto wako kama hujampa jina, mimi napendekeza umuite nani? Umuite Abdurrahman. Na hadithi imo katika Bukhari na Muslim. Na tumetangulia kuzungumza hadithi ya Abu Talha ya Anas kwamba alimbeba mtoto wa Abu Talha akampeleka kwa Mtume, Mtume akamuita nani? Akamuita Abdullah. Suali, je, yafaa mtoto kumuita kwa jina la mitumi? Kuna mitumi wametajwa kwenye Qur'ani, kuna wengine hawakutajwa. Nabii Adam, Nabii Nuh, Nabii Zakaria, Nabii Isa, Nabii Ilyas, Nabii Luti na. Je, yafaa mtoto wako muite kwa jina la mitume alayhimussalam? Naam, yafaa. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, hadithi iliyopokewa na Abi Wahbi al-Jashmi, Mtume asema tasammu bi asma'il anbiya'i, peaneni majina, wapeni majina watoto wenu majina ya manabii. Kisha Mtume akasema wa ahabbu al-asma'i ila Allahi Abdullah wa Abdurrahman, lakini majina Mwenyezi Mungu ayapendao zaidi ni Abdullah na Abdurrahman, lakini ikiwezekana watoto wenu waiteni majina ya manabii. Na utaona huko mbele tumetangulia kwamba Abu Musa al-Ash'ari alipopata mtoto Mtume alimuita Ibrahim. Yeye mwenyewe Mtume alipopata mtoto alimuita vile vile Ibrahim, kuonyesha ya kuwa mtu awaite watoto wake kama si jina lililotegemezwa na lafdhu jalala, basi amuite mtoto wake jina katika majina ya mitume alayhi salatu wassalam. Kisha mtume akasema katika hadithi hiyo hiyo ya Abu Wahbi, mtume akasema wa asdaquha, majina ambayo kwamba yana ukweli zaidi, ingawaje si majina ya mitume, lakini majina yenye ukweli zaidi, mtume akasema ni Harithun wa Hammam. Mtoto wako kimuita Harith, Harith ni mkulima, na kila mmoja wetu hapa ni mkulima, imma ni mkulima wa shamba au kila mmoja wetu yuwalima kwa ajili ya akhira, yuwalima imma aingie peponi au aingie motoni. Kila mmoja wetu ni mkulima. Mtume akasema wa asdaquha Harith, majina yenye ukweli zaidi ni muite mtoto wako Harith. Wa Hammam, Hammam ni mtu ambaye kwamba ana himma nyingi, na kila mmoja ana himma katika anayoyafanya. Haya ndio majina yenye ukweli zaidi. Kisha mtume akasema wa akbahuha, na majina mabaya zaidi kumuita mtoto. Mtume akataja majina mawili katika hii hadithi, akasema ni Harbun wa Murra. Kumuita mtoto wako Harbu, Harbu ni vita. Kumuita mtoto wako nini? Vita. Murra, uchungu, ndio jina ambalo kwamba amuita nani? Mtoto wako. Haya yote ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia. Bali katika hadithi nyingine, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuwaita watoto majina mazuri ni ile hadithi Mtume aliposema, hadithi ya Abu Darda, Mtume akasema innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Mtume asema nyinyi siku ya kiyama mutaitwa na majina yenu na majina ya mababa zenu. Siku ya kiyama mimi nitaitwa Muhammad Ali, jina lako na la babako. Yule ataitwa Said Muhammad kwa sababu ni jina lake na jina la babake. Ndio siku ya kiyama kila mmoja atakavyoitwa. Mtume akasema fa ahsinu asma'akum, basi majina yenu yafanyeni yawe mazuri, ili siku ya kiyama ukiitwa lile jina lako liwe lapendekeza, lile jina lako liwe ni zuri. Yote haya ndugu zangu ni katika maongozi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, nimetaja majina ambayo kwamba yametegemezwa na Asmaullahi alhusna, Abdullahi na Abdurrahman na mfano wake. Nimesema haya ndio majina mazuri zaidi. Nimesema miongoni mwa majina mazuri zaidi ni majina yaliyokuja, yaliyofanywa idhafa, yaliyoko katika majina ya Muhammad. Nimepiga mfano wa Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud na mfano wake. Nimepiga mfano wa majina ya mitume. Naweza kumuita mtoto wangu majina ya malaika. Yaani mimi nipate mtoto nimuite Jibril, nipate mtoto nimuite Mikail, mtoto mwingine nimuite Israeli. Yawezekana? Naam. Waweza watoto wako ukawapa majina ya malaika kwa ijma'i ya wanazuoni, ila kauli ndogo kutoka kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo kwamba yeye hakupendekeza kwake, yeye aona kwamba kumuita mtoto Jibrili ni kuvuka mpaka. Kauli ndogo ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini wanazuoni waliobakia, hata ukamuita Israeli mtoto wako hakuna neno. Kuna kauli nyingine ndogo vile vile kwa wanazuoni, wametofautisha, wamesema mtoto waweza ukamuita majina yote ya malaika. Katika malaika tunaowajua kuna Malik, katika malaika tunaowajua kuna Ridwan. Hamjamsikia mtu akiitwa Malik? Hatujamsikia mtu akiitwa Ridwan, hatujamsikia mtu akiitwa Jibril. Haya ni katika majina ya malaika. Ingawaje mimi sijamsikia mtu akiitwa Israeli, kwa sababu lile jina lenyewe laogopesha fil hakika. Kama ambavyo mimi sijasikia mtu ambaye amemzaa mtoto amuita Luti, ingawaje nimewahi kusikia kwamba Arabuni liko jina kama hilo, lakini mtu amuita mtoto wake Luti. Luti halina ubaya, Luti ni jina katika majina ya mitume, lakini walipokuwa wale watu walikuwa wakifanya machafu yale, mpaka watu lile jina pia hawapendi sana kuwatoa watoto wao, lakini hakuna ubaya kumuita mtoto wako Luti.
Kuna baadhi ya ulamai wasema katika malaika jina moja tu lisitumike, mtoto asiitwe Jibrili, lakini yaliyobakia yote muite mtoto. Na nimesema ni kauli ndogo. Nikisema ni kauli ndogo maana yake namaanisha kauli kubwa ya wanazuoni wengi ni kwamba hata mtoto kumuita Jibrili yafaa. Katika majina ya mitume, katika majina ya Mtume Muhammad, ambao baadhi pia kuna kauli ndogo wamesema mtoto usimuite nalo hilo jina, ni kumuita Yasin. Lakini nimesema ni kauli ndogo kwa sababu wanazuoni wengi wamekubali ilitumike, na tuwajua watoto kadhaa ambao wameitwa jina wakaitwa Yasin. Lakini yafaa ndugu zangu mtoto kumuita hata majina ya malaika. Achilia mbali kumuita mtoto kwa jina la mitume, hata ukamuita kwa jina la malaika vile vile itafaa kwa mtoto kama yule. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makruhu, ni makruhu ndugu zangu, katika mwongozo wa Mtume kumuita mtoto jina baya. Ikiwa mwongozo wa Mtume ni kumpa mtoto jina zuri, basi mwongozo wa Mtume ni mtoto wako asipewe jina baya kabisa. Jina baya ni jina gani? Ni lile jina ambalo kwamba ada, kawaida jina lile huleta ile nufur, yaani mtu akiliangalia maana yake na tafsiri yake aona ni jina ambalo kwamba halina tafsiri mzuri wala halina maana mazuri. Miongoni mwa majina ambayo kwamba ni mahana tafsiri mzuri mtu asimuite mtoto wake ni kama kumuita Harbi, vita, au kumuita Murra, au kumuita Kalbi, mtoto wako muita mbwa, au muita Kulaib, kijimbwa, kijimbwa, mtoto wako amuita hivyo, au amuita Jarwu. Jarwu ni mtoto wa mbwa, ndio jina ambalo wampa mtoto wako. Au amuita mtoto Aswiya, ikiwa ni mwanamke amuita Aswiya, mwenye kufanya maaswia. Au amuita mtoto wako Mughriya. Mughriya manake mwenye kuwapandisha wanaume mori, mwenye kuwafanya wanaume wakajisikia na mambo ya matamanio, ndio jina ambalo utakumuita mtoto wako. Au mtoto wako umemzaa muita Shaitani. Mtoto umemzaa majina yote umeona hakuna, ukamuita nani? Shaitani. Au umemzaa mtoto ukamuita Shihab. Shihab ni kijinga cha moto. Au umzae mtoto umuite Dhalim, mwenye kudhulumu watu. Au uzae mtoto umuite Himar, punda, na mfano wa majina kama haya. Mimi nisije majina ya Kiarabu, kisha majina ya Kiswahili utaangalia wewe mwenyewe. Mtoto mara muita Tabu, mara muita Shida, mara muita Sikudhani, hukudhani nini sasa? Na yako majina kama hayo. Haya ni majina ambayo kwamba kwa hakika hayana tafsiri mzuri ya kuitwa majina kama haya. Na majina yote haya ya Kiarabu ambayo nimeyataja, wako watu wameitwa majina kama hayo. Katika majina ambayo kwamba si mazuri kumpa mtoto ni kama kumuita Nafi', kumuita mtoto Najah, kumuita mtoto Baraka, Aflah. Yani ni majina, na kama haya tunayosema sasa ni majina, tafsiri yake si mbaya, lakini ukisoma katika vitabu vya fiqh wasema mtoto usimuite kwa majina kama hayo. Na ada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, ada ya Mtume akiletewa mtoto ambaye jina lake lilikuwa ni baya, au Mtume akipambana na mtu ambaye jina lake ni baya, Mtume alikuwa akilibadilisha lile jina. Kwa mfano, kama ilivyo katika sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amelibadilisha jina la Asiya. Asiya ni mtoto wa kike ambaye alikuwa mikononi mwa Abdullah ibn Umar kama sikosei. Mtume alipomuona akauliza, huyu jina lake nani? Akaambiwa aitwa Asiya, mwenye kufanya maasiya. Mtume akamwambia, kuanzia leo nataka aitwe Jamilatun, mzuri. Jina la Asiya liondoke. Wakati mwingine Mtume alikuwa akibadilisha jina si baya, lakini ni zuri kuvuka mipaka, yaani kiasi cha kwamba anayeitwa hilo jina huwa ni kama yuwajifanyia tazkia, ni kama yuwajitakasa, yani ni kama aonekana bora. Kwa mfano, sisi tunajua Mtume katika wakeze mmoja ni Zainab, alaysa kadhalika? Mtume katika wakeze ana Zainab wawili, ana Zainab bintu Jahshin na ana Zainab ummul masakin.
Ndio tofauti zao. Mtume Muhammad mmoja wao, na wengine wasema ni Zainab bintu Jahsh. Mtume alimwambia wewe kuanzia leo jina lako si, alikuwa akiitwa Barra. Alikuwa akiitwa Barratun. Barratun yani mtu mwema mwema, daraja ya mwisho. Si jina baya bila shaka, lakini ni jina ambalo kwamba lafidhisha tazkia, lafidhisha mtu kujitakasa. Mtume akamwambia kuanzia leo wewe jina lako si Barratun, lisiwe jina la kujitakasa. Kuanzia leo utaitwa nani? Utaitwa Zainab. Mwingine aliletwa kwa Mtume, Mtume akamuuliza jina lako nani? Mwanamke akamwambia anaitwa Barratun. Mtume akamwambia kuanzia leo tutakuita Juwairia, hatutakuita Barra. Na nimesema Barra ni jina zuri, lakini Mtume Muhammad alikuwa akilibadilisha jina. Ikiwa ni baya sana, Mtume alikuwa akilibadilisha akileta zuri. Ikiwa ni jina ambalo lafidhisha tazkia, maana yake lamtakasa mtu, Mtume alikuwa akilibadilisha akilifanya jina likiwa jina la kawaida. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwabadilisha watu majina, kuna wengine walikuwa akikubali, wengine walikuwa akikataa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiliwa na bwana mmoja. Mtume akamuuliza jina lako nani? Yule bwana akamwambia jina lako naitwa Hazan. Hazan ni ardhi ngumu. Ardhi ngumu ukilima haipati mazao. Ni ardhi mpaka ukitaka kumchimba, ukitaka kumzika mtu. Yaani mtu wewe umeamua utamzika saa 10, basi kuanzia nyinyi saa 1 mwashughulikia kuchimba hiyo kaburi. Sio mwachimba kama ile tukizungumza katika fiqhi, kimo cha mtu na mkono, huko hamufiki, mtamzika kesho. Yaani mwachimba tu angalau mupate kile kiasi cha kiuno au cha kitovu mumzike mtu kama yule. Basi kuanzia asubuhi saa 1 mkichimba mtakwenda mpaka hiyo saa 10. Ile ardhi inaitwa Hazan. Mtume amuuliza huyu bwana jina lako nani? Yule akamwambia naitwa Hazan, ardhi ngumu. Mtume akamwambia kuanzia leo jina lako nataka uitwe Sahlun. Sahlun, ardhi nyepesi. Yule bwana akamwambia Mtume, babangu na mamangu waliponiita Hazan walikuwa wajua zaidi kuliko unavyojua wewe. Wana fidhuli wao. Kuna watu wafidhuli mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu wamemwona Mtume lakini na ufidhuli kwa juu. Amwambia Mtume, babangu na mamangu waliponiita Hazan, waliponiita ardhi ngumu, wao wajua zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo mimi nataka jina langu libakie lile lile la baba na mama, sitaki kubadilishwa jina. Mtume akamwambia sawa. Huyu bwana akazaa mtoto akamuita Al-Musayyib. Kisha akazaa mtoto Musayyib, akazaa mtoto akamuita Said. Kwa hivyo aitwa Said ibn al-Musayyib ibn Hazan. Said ibn al-Musayyib ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, kiasi cha kwamba katika mustalahi wanasema mursali ya yoyote haikubaliwi ila mursali ya Said ibn al-Musayyib. Katika tabiina boss, nazungumza lugha leo ieleweke haraka, katika tabiina, katika wale mabosi wa tabiina, katika wale tabiina wakubwa wanaotegemewa, mmoja wao ni Said ibn al-Musayyib. Said ibn al-Musayyib alioa binti ya Sayyiduna Abu Huraira. Wewe waona huyu mtu alifika daraja gani? Yaani amepata bahati, mkewe ni binti ya sahaba, lakini babu yake ni huyu Hazan. Said ibn al-Musayyib yasema ma zalat al-huzunatu fina, kuanzia babu yetu akatae kubadilishwa jina na Mtume, mambo yetu yote magumu. Asema wacha ugumu wa maisha, mpaka sura zetu ukiziangalia pia ni ngumu, kwa sababu ya babu yetu kukataa kubadilishwa jina na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hii ndugu zangu ndio ada ya Bwana Mtume Muhammad. Bali Mtume Muhammad hakubadilisha majina ya watu peke yake, la. Mtume hata baadhi ya sehemu Mtume alitembea akenda akaona kabila, Mtume akauliza kabila gani hili? Mtume akaambiwa wao hawa waitwa Banu Mughwiya, ni watoto wa yule mwanamke mwenye kupoteza watu, Banu Mughwiya. Mtume akasema kuanzia leo Nataka waitwe Banu Rishda, watoto wa mwanamke mwenye kuongoza watu. Amebadilisha jina la kabila nzima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda akaliona pango lina jina baya, pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akalibadilisha pango lile. Kuna bwana alimjilia Mtume, Mtume akamuuliza waitwa nani? Akamwambia naitwa Harbu, naitwa Vita. Mtume akamwambia kuitwa kuanzia leo tutakuita Salim, mtu ambaye amesalimika, mtu ambaye hana vita, ni mtu wa amani. Huu ndugu zangu ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mifano ni mingi ya Mtume alayhi salatu wassalam kubadilisha majina ya watu ambao majina yao yalikuwa ni mabaya. Katika majina ambayo Mtume hayapendi ni mtu kuitwa Shahin Shah. Shahin Shah Kiswahili ni mfalme wa wafalme. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapendi, asema bali hili ni jina dhalili zaidi linalomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kuitwa kwa jina kama hili. Masala mengine ndugu zangu, katika masala ya jina, katika masala ya majina, na hili halifungamani na mtoto, lafungamana kwa mtoto, lafungamana na mtu na hata baba au hata mama. Yafaa mtu kujipa kunia, yafaa mtu kujipa kunia, yani jina lako wewe ni fulani, lakini ukajipea jina kupita kwa majina ya watoto wako. Katika lugha ya Kiarabu kuna majina mawili, kuna kunia na kuna laqab. Laqab sisi tuita nickname, ile jina ambalo kwa pengine mtu ankulia nalo, ni mchezaji mpira akabandikwa jina la utotoni lile mpaka akakulia nalo likamea, yako majina hayo. Na kuna majina ambalo kwamba hile inaitwa laqab, kuna jina ambalo kwamba ni kunia. Kunia ni wewe waitwa Ali na una mtoto waitwa Said, uitwe Abu Said, babake Saidi. Mimi nina mtoto waitwa Ali, niitwe badala ya kuitwa Muhammad niitwe Abu Ali, au niitwe Abu Fatima, babake Fatima au babake Ali, majina kama hayo. Kwa hivyo katika Uislamu yafaa mtu kujiita majina ya kunia, yani wafaa kujiita kwa jina la mmoja katika watoto wako. Je, ni lazima niwe na mtoto? Si lazima. Si lazima mtu kujiita kwa jina la mtoto awe na mtoto. Aweza kuwa mtu hana mtoto na akajibandika jina la kwamba ana mtoto. Kwa mfano Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amwambia Mtume, ya Rasulullah, wale wanawake marika zangu, marafiki zangu wote, kila mtu ana mtoto yuaitwa kwa jina la mtoto wake, mimi sijapata mtoto na mimi natamani niitwe na jina la mtoto. Mtume akamwambia, kuanzia leo tutakuita Ummu Abdillah. Na Mama Aisha ameisha hakuzaa. Wale wanaosema kwamba aliwahi kutisha, yani aliwahi kupata mimba, mimba ikaharibika, hiyo hadithi ni dhaifu, haitegemewi. Alikufa Mama Aisha hakupata mtoto, lakini Mtume akamwambia tutakuita mama yake Abdullah. Abdullah nani? Ni mtoto wa dadake. Asma binti Abi Bakri alizaa mtoto akamwita Abdullah, ambaye ni ule Abdullah ibn Zubair tunayemsoma katika historia. Mtume akamwambia tutakuita kwa jina la mtoto wa dadako ambaye ni Abdullah ibn Zubair. Mama Aisha mpaka amefariki yuaitwa Ummu Abdullah. Kwa hivyo si lazima mtu ili kujibandika jina la mtoto mpaka mtoto awe amemzaa. Aweza akajibandika jina la mtoto ambaye kwamba hakumzaa. Si lazima mtu kujibandika jina iwe jina la binadamu, waweza ukajinasibisha hata kwa jina la mnyama. Kwa mfano ukajiita kama huyu sahaba tunayemsikia sana Abu Huraira. Huraira paka, si ndio? Huraira nkijipaka, waweza ukajiita Abu Huraira baba kijipaka, au Abu Hirrin. Hirrin ni huyo huyo paka. Mtu aweza, au akajiita Abul Harith. Harith pia ni katika majina ya simba. Mtu aweza akajiita kwa jina kama hili na wala hakutokuwa na ubaya sampuli yoyote, kama namna alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ukiangalia masala kwa hakika ni mengi, lakini utaona Mtume ametufundisha namna ya mtu kujipa kunia katika haya majina. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi Wa sahbihi wasallam. Tumesema majina kuna kunia na kuna laqab. Kunia na laqab. Laqab ni nickname. Katika Uislamu ni makosa mtu kujipa kunia ambayo kwamba ni mbaya, au ni makosa umbandike mtu umpe mtu lakabu ambayo kwamba ni mbaya. Kwa mfano unapiga majina ya Kiarabu, kwa mfano kama kumbandika jina umuite mtu A'mash. A'mash ni mtu ambaye haoni vizuri, au muite mtu A'ma, kipofu kabisa, au muite mtu A'raj, kiguru, au muite mtu Ahwal, mwenye makengeza, au muite mtu Aswammi, kiziwi, au muite mtu Abras, mwenye maradhi ya mbalanga, au muite mtu Asfar, mtu ambaye rangi yake ni ya mandano mandano, au muite mtu Azrak, au muite mtu Aftas, mtu ambaye pua yake imelala, au muite mtu Ashtar, au muite mtu Athram, Aqta, Azamin, na majina kama haya. Al-Ashallu, mtu aliyepooza, au muite mtu Al-Muq'ad, kilete. Haya ni majina ya kubandika na si majina mazuri, hasa ikiwa majina hayo yamuudhi yule anayeitwa nayo. Mtu haoni vizuri, ukamuita A'mash na mwenyewe akaridhika aitwe A'mash, hakuna ubaya. Lakini mtu akishakukwambia hili jina mimi silitaki, basi ni makosa na wewe kudumu na jina kama lile, kwa sababu ukilifanya jambo kama hilo utakuwa wamuudhi Mwenyezi Mungu na wamuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa akimuita Sayyidina Ali, alimuita Abu Turab, babake mchanga. Sayyidina Ali mwenyewe aliridhika. Mwenyewe Sayyidina Ali aliridhika kwamba Mtume amuita nani, kiasi cha kwamba ukimuita Abul Hasan na ukimuita Abu Turab, mwenyewe hufurahia zaidi kuitwa Abu Turab, na ilhali mtoto wake ni Hasan na Hussein. Kwa hivyo mtu ukimbandika jina akiridhika ni sawa, na kama hakuridhika usimuite. Katika masahaba kuna bwana mmoja aitwa Khirbaq. Katika masahaba wa Mtume aitwa Khirbaq. Mkono wake mmoja ulikuwa ni mrefu kuliko mwingine. Mtume akambandika jina akamwita Dhulyadaini, mwenye mikono miwili, na yule sahaba alikuwa akisikia raha. Kwa lugha leo utasema yamgoa, si ndio? Manake mkono wake mmoja ni mrefu kuliko mwingine. Lakini maadamu Mtume alimuita Dhulyadaini, hakumuita kwa jina lake Al-Khirbaq, na yule bwana mwenyewe alifurahi kuitwa na Mtume Dhulyadaini, basi. Huu ndio mwongozo ndugu zangu wa Bwana Mtume Muhammad. Mtu ukimbandika jina mwenyewe halikumtia wasiwasi, muite nalo. Mwenyewe jina lile halitaki, ni makosa kumuita kwa jina kama hilo. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Twende haraka haraka ndugu zangu katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni kumfanyia mtoto baada ya kumpa jina, ni mtoto yule umfunguze kanwa. Kumfunguza kanwa ni namna gani? Mtume Muhammad alikuwa mtu akizaa mtoto pale Madina, alikuwa akimbeba kabla hajanyonya ziwa la mamake, alikuwa akimbeba mtoto wake akimpelekea Mtume. Mtume akiitisha tende, kisha Mtume akiimumunya ile tende akiichanganya na mate yake mpaka ikiwa, kisha Mtume humfunguza ule mtoto akamrambisha kupitia kwa ulimi wake yule mtoto. Na ni sunna kubwa, ni sunna kubwa ambayo leo haifanyiki. Leo mtu akizaliwa kwanza watu wamkimbizia ziwa la mamake. Sunna, muongozo wa Mtume, mtoto akizaliwa kwanza ni arambishwe kitu cha sukari. Ikiwa hakuna tende, basi hata kama ni asali, lakini kitu muhimu arambishwe kitu cha sukari, kile ndio kitu cha kwanza kitakachoingia kwake yeye. Kisha baada ya kurambishwa kitu cha sukari ndio apewe ziwa la mamake, avute mtoto kama yule. Kwa hivyo huu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, na ni hadithi nyingi zimethubutu kama zilivyo kwenye kitabu kwamba mtu amemletea mtoto Mtume, Mtume akachukua tende akaitafuna mpaka ikawa maji maji maji, kisha Mtume ile tende akatoa yale matemate yake akamrambisha mtoto yule, akawa mtoto yule kitu cha kwanza kuingia katika mdomo wake ni mate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, tumalizie masala ya leo katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumfanyia yote haya, Mtoto akizaliwa huadhiniwa. Mtoto akizaliwa na kuadhiniwa mtoto hakungojewi siku ya saba. Ni mtoto baada ya kuzaliwa tu aadhiniwe. Wamuadhinia katika sikio la kulia, wamfanyia ikama katika sikio la kushoto, kama vile vile adhana ya swala na kama vile vile ikama ya swala. Mtoto akizaliwa, ndugu zangu, hufanyiwa hivi. Swali ambalo pengine mmoja wetu atajiuliza, huwa yusikia? Naam. Mtoto akizaliwa, kiungo cha kwanza kinachofanya kazi ni masikio. Macho huchelewa. Aweza mtoto akizaliwa kuona akachukua hata zaidi ya wiki mbili. Ukimfanyia hivi haoni kitu, kila ukimfanyia hivi haoni kitu. Waona haswa ukifanyia hivi macho yake hayachezi. Lakini mtoto nafsi ya kuzaliwa tayari yuwasikia. Wenyewe wanasema haya masikio ni hasatun la tata'attal. Haya masikio ni hisia ambayo kwamba mara nyingi huwa haiachi kufanya kazi. Kwa hivyo mtoto akizaliwa ni aadhiniwe na afanywe ikama. Maneno ya kwanza atakayoyasikia iwe ni adhana sikio la kulia, ni ikama sikio la kushoto. Na mdomoni kitu cha kwanza atile kitu cha utamu, ile kitu cha kwanza kilichoingia kwake ni kitu cha sukari. Haya ndugu zangu ndio ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa siku ya leo kuyazungumza katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume asema kumalizia mazungumzo, mtoto akizaliwa akaadhiniwa sikio la kulia akafanywa ikama sikio la kushoto, Mtume asema lam tadurruhu ummu sibyan. Ingawaje kuna watu wengine wayapinga haya. Lam tadurruhu ummu sibyan. Ummu sibyani ni jini maalumu anayewatatiza watoto. Kuna jini maalumu hatatizi watu wazima, huwatatiza watoto peke yake. Mtume asema mtoto ukamzaa tu ukamwadhinia kuliani ukamfanyia ikama kushotoni, Ummu Sibyani yule jini anayewatatiza watoto hatomtatiza mtoto wako. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah ndugu zangu, muongozo wa Mtume tutaendelea nao siku ya kesho katika masala ya adhkar. Kesho inshallah tutataka tuingie katika masala ya adhkar. Adhkari inamaanisha kila unalolifanya lina dua yake. Dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, dua ya kulala, dua ya namna gani. Haya yote inshallah ndio ambapo kwamba tutakuja nayo kesho katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.